Sana. Hayawi hayawi huwa atafutaye achoki na akichoka kwishapata. Sijawahi choka mpaka leo hii nimepata. Na huwa mnasikia nikizungumzia Kochia Homa Bay, Homa Bay County. This is a piece of land. Unaona hii, this is a piece of land. Wacha tu muonyeshwe. Hii ni piece of land yenye ilipeanwa na kiongozi wa kwanza, governor wa Homa Bay County wa kwanza, Mheshimiwa Cyprian Awiti Jamawego. Sasa hii land wakati ambao ilikuwa imepeanwa, Gladys Wanga Nyasuna hajaitumia. Ya kwanza unaona we have got the water conservation point hapa. Hii ndio water conservation point, pahali penye walikuwa wanamwaga maji for temporary storage wakati ambao walikuwa wanajenga hii. So hapa ndio walikuwa wanaweka maji, wanabeba na punda. Punda ikishaleta na mitungi inamwagwa hapa, wafanyikazi wanajenga nini? Wanajenga hapa. Sasa unaona hii, this one means this was supposed to be a pineapple processing plant, ambapo nataka kuwaambia ni pesa ngapi ingefaa itumike kujenga tu hiyo pineapple processing industry ama plant. Twende tusonge hivi. Mimi nataka tu kuwaonyesha leo. Niliwaambia mimi huwa sichoki na nikichoka ujue nishapata chenye nataka. So unaona hii nawapeleka kwa choo. Hii choo yenye ilikuwa imejengwa kuwasaidia wafanyikazi. Wafanyikazi ambao walikuwa wanajenga hii. Ndio hii choo. Na wacha nifike mpaka kwa choo. Because I am perplexed beyond dictionary words. I am shocked. I am totally shocked. Bwana. Nikipata kama hata choo haina milango and this was a complete pit latrine. Hii wakati ambao walikuwa wanajenga hii tank hapa, hii ilikuwa a complete pit latrine yenye ingefaa inasaidia wafanyikazi wenye wanafanya nini? Wanafanya ujenzi hapa. So the big question is where are the doors? Yeah, where are the doors? Na hata ukiangalia, mimi ningependa waone vizuri. Ukiangalia hapa unaona, sidanganyi, sidanganyi. Si nimewaleta mpaka nikafika na siwadanganyi. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha hata roof ilikuwa na imebomolewa. Wapi roof? Where is the roof? Mimi nauliza Gladys Nyasuna Wanga, ha? Kama actually you mean good for Homa Bay, tuambie wapi roof? Roof ndio hii hapa. Hizi zimeenda. Hii imeenda. Milango imeenda. Unaona hata ilikuwa ishawekwa. Milango imeenda. So wakati ambao mimi mwenyewe ninazungumza, huwa msinione kama yule ambayo sijui ati sitaki Gladys Wanga. Not really. I speak what exactly is on the ground. I speak exactly what is on the ground. The ground here is that tumepata water tank yenye ilikuwa imejengwa na pale temporary conservation water point, na tumepata mpaka choo. Kumaanisha this is something that we have got some amount of money that was allocated. Huh? We have got some amount of money that was allocated. Where is this money? Gladys Wanga, I want an answer from you or from your office. 30 million. 30 million Kenyan shillings ambayo ilikuwa imewekwa ya kutengeneza hii pineapple processing plant. Iko wapi? Watu wa Homa Bay, mimi ningependa kuwaambia kama actually mnataka development, na tumefanya uchunguzi, hakuna development ya county government hapa in Homa Bay. That is the reality. I don't want to lie. Nimetembea sehemu zote, sio hapa peke yake, na ukweli ni hakuna pesa ya county yenye imetumika. Zile zenye tumeona ni national government projects ndio wanatumia kama PR. Ha? Sasa hii yenye inafaa pesa ya county itumike haiko. Gladys Wanga, give us an answer over the 30 million scandal. Na wacha niwaeleze, tunaweza pitia pande hii. Niongee tu tukienda ama?
Nilikuwa ninawaambia hii ni shamba yenye imekufa na ingefaa isaidie wananchi wa Homa Bay County. Sasa wananchi wa Homa Bay County, mimi chenye nataka mtoke nje na muongee kwa sauti ile kubwa zaidi. Nataka muongee kwa sauti kubwa na msicheze hapa, because this land is meant for the residents of Nairobi, of Homa Bay County. This land is meant for Homa Bay County. Huh? Nothing else. Ebona tu vile hii, this is a very big piece of land. Ati sasa kama imelala tu imekufa bila kitu yoyote kutumika. Ha? Tusonge tukienda. Hii yote, unaona hii yote. Hii yote, tusonge. Hii yote ni land yenye inafaa inatumika kujenga pineapple processing plant that was supposed to cost 30 million Kenyan shillings. But the real point is, when Cyprian Awiti gave out this piece of land and there were 30 million allocation, swali kubwa ni, where is this money? Where is this money? Mimi nasisitizia tu, hii pesa iko wapi? Hii pesa yenye inafaa inatumika hapa, hii pesa iko wapi? Yes, let us be realistic. Hapa hakuna PR yenye tunataka kusema oh, Gladys Wanga hajafanya kazi kwa media. Leo nimekuja mpaka kwa ground, nimekuja mpaka kwa ground. Ha? Na vile nimeona hii land bwana, mpaka sasa nimekasirika yangu yote, nimekasirika yangu yote. Ha? Kama how many people do you think hiyo pineapple processing plant ingeajiri? Ha? Youths wangapi wangepata kazi ingekuwa ya kwamba hii pineapple processing plant imefanyika? Watu wangapi unajua ama unafikiria wangepata kazi? Ha? Ni watu wengi. So it means that Homa Bay County youths are jobless because of Gladys Wanga. Yes. Homa Bay youths are jobless because of Governor Gladys Nyasuna Wanga. Mmeona the whole piece of land, mmeiona tena, mmeiona vizuri, mmemulikwa, wamemulika mpaka pande zote, mmeona hii yote. Aya, hii this is the security. Hii ni ya security. Yes. Hii ni ya security. Yani hii kitu ilikuwa kitu yenye was automatically there that was going to happen. Ndio hii hapa. Unaona? Mimi nimeingia mpaka saa sawa. Haya, sawa. Mimi sasa ni soja. Gate iko wapi? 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 The land is dormant. Na 30 million is in the stomach of Gladys Wanga. 30 million. Nawaambia nikimalizia hii yote, hiyo shamba yenye nimeonyeshwa mpaka tumefika mpaka kwa entrance gate, main entrance, ndio hii. Hii ndio nyumba ya soja yenye ilikuwa imejengwa ya soja. Hii yote yenye nimewaambia, hii this project was supposed to cost not less than 30 million Kenyan shillings. I want you to ask yourself, is Gladys Wanga actually delivering within Homa Bay County? Automatically no. Zile PR mnaona Wanga akipiga akiwa sijui anaenda wapi, anasema mara nini, those are national project. Ninatoka. Niambie gate iko wapi? Mimi ninatoka. Si nimewaonyesha the entire piece of land. So tell me, where is the gate? Na gate ndio hii. Unaona hii chuma? Ndio hii, mulika hapa. Unaona hii? Hii imeng'olewa. Ndio hii. Ha? Ninadanganya? Hii. Hii, this one means that gate ilikuwa imefanywa nini? Yeah, this is a hinge. Hii pia ni hinge ya gate. Hii ni hinge ya gate. Hii ni hinge ya gate. Gate iko wapi? Imeenda. Imeenda. Why? And the government is reluctantly just seated in her office. Alafu mnataka kutuambia ati Gladys Wanga, Gladys Wanga two term, Gladys Wanga two term. Gladys Wanga is a one term Homa Bay County governor.
Mark my words and take it to the nearest bank. You will withdraw it after general elections 2027. Gladys Wanga, I repeat, Gladys Wanga is a one-term governor. Mpende, msipende, mruke juu, muanguke chini, hata mwende mbinguni, mkufe mzikwe, mlale njaa ama mkule mshibe, hata mkojoe mlale. Gladys Wanga is a one-term governor. Asanteni.